Bwana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kurejea kileleni, leo tumemfuata Mandala bwana, tupige story mbili tatu. Wao wanasema Chasambi amejisafisha, Chasambi wamemsamehe. Tumsikilize Mandala. Mandala, kwema?
Karibu ndugu yangu Ngwale, karibu homeboy, karibu mtaani.
Leo tumefika mpaka nyumbani.
Nyumbani kabisa, chimbuko.
Huko Mandala, Mandala, Mandala.
Chimbuko la madini. Hapo kwa kawaida tu hapa.
Kawaida
Kawaida nyumba yetu hii family party ndo hapa.
family party
Hii inaitwa family party. Hapo umeona masista wote wamependeza, tupo tu nyumbani hapa.
Naona bwana, twende bwana. Chasambi bwana, tuanzie hapa. Chasambi amefunga jana, katoa assist bwana, vipi?
Kwanza nimeshukuru mchezaji wetu yani Mungu kumsaidia kurudi katika mfumo, kwa sababu alikuwa tayari ashatoka kwenye reli. Ukimwangalia Chasambi alikutwa na jambo kubwa sana la kujifunga, na kujifunga lazima mchezaji apoteze confidence.
Naam. Yeah.
Kwa hiyo ukimwangalia Chasambi ilikuwa tayari ashatoka kwenye confidence, alikuwa nje ya reli, na ndio maana ukiangalia ile mechi baada ya kujifunga akaanza kushtuka na kuanza kuangua kilio kikubwa. Pia ubaya wa Tanzania kwamba Tanzania kuna Simba na Yanga ndio timu zenye nguvu. Kwa hiyo mwenzako anakuangalia kosa lenu moja ndio anafanya kama fimbo. Kwa hiyo ndugu zetu tuliona walifanya kama fimbo. Kwa hiyo ndio lizidi kumtia hofu yule mtoto na ikazidi kumvunja moyo, na watu ndio wakazidi kufanya kama fimbo. Kibaya zaidi kikubwa ambacho mwenyewe nimekilani, watu wakubwa, yani wenye majina makubwa, mafensa wakubwa, viongozi wakubwa, timu pinzani wanashinda kuangalia karia ya mtoto yule, na amezidi kumbeza na zidi wanashinda kujua kama ni mchezaji anaweza akasaidia timu ya taifa au Chasambi akacheza timu ya taifa, ni zao la Tanzania. Kwa hiyo wao ndo wakawa kama wanashindikiza kumpa pressure yule mtoto. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kumpoteza. Je, najiuliza maswali, je, Chasambi angepotea wao wangefurahi? Kwa sababu kumbuka, Chasambi ukitoa Simba ni mchezaji ambaye anaweza akasaidia timu ya taifa. Pia vile vile Chasambi anaweza akaja akaisaidia hiyo timu yao na akachezea Yanga pia. Kwa hiyo kitu walichokifanya wanamvunja moyo, wanazidi kumvunja confidence zake. Kwa hiyo ni kitu cha kijinga na kitu cha kipumbavu ambao ndugu zetu wamekifanya. Hata kama utani, kuna muda fulani angalau utani wako jinsi unavyofanya. Ndio hivyo ndugu yangu Ngwale.
Chasambi naweza kusema ameombua baadhi ya watu.
Ni kitu kizuri. Tuanza, mimi ni mtu wa kwanza ambaye nakumbuka ile siku ya mechi, katika watu waliopata nafasi kufanya interview nyingi ni mimi. Kama watu walikuwa makini ile siku ya mechi Chasambi anajifunga, katika watu waliofanya interview nyingi na media kubwa nilikuwa mimi hapo. Kuna sehemu tulikuwepo, watu wengi tulikuwepo tunafanya media kubwa sana. Lakini mimi ndio mtu pekee nilisema siwezi kumlaumu Chasambi kwa ile kosa alilofanya, kwa sababu ni kosa la kibinadamu. Kosa nikaja kuliongelea sehemu nyingine sana, nikaja kuongelea kosa ile goli waliojigonga Ateba na mwenzake nani Mkwala, ndio sehemu ambayo alikuja mimi kulaumu, na mtu uliomlaumu sana Mkwala, na watu walishangaa kwa nini Mandala anamlaumu Mkwala. Watu walishindwa kunielewa. Nilimlaumu Mkwala kwa sababu Ateba alikuwa katika position ile ya kufunga sehemu nzuri sahihi, si ndio? Mpanzu alipiga assist kwa nani? Kwa Ateba. Mkwala japo alikuwa na sehemu nzuri, lakini Mkwala alikuwa anaona vitu viwili, alikuwa anaona mpira, anaona goli, anamuona na Ateba. Kwa hiyo kwa ana uwezo wa kumwacha Ateba afunge, au kwa ana uwezo wa kumwambia Ateba acha acha nifunge. Lakini Ateba kumuona Mkwala kipindi anakuja nyuma, na ndio maana lawama zangu nilimpa nani? Ateba. Oni tukaona kwamba wote ni makosa ya kibinadamu yakapita. Nilikuja kushangaa nilipokuja kuinuka wimbi kubwa watu ya kumsimanga Chasambi. Na ndio maana niliomba, tuliomba sisi wa mafans wa Simba, tuliomba uongozi wetu Chasambi asikae bench, na tunaomba Chasambi acheze mechi inayofuata, na ikiwezekana tumpe utukufu katika mechi. Uzuri niliofurahi uongozi wangu umetusikiliza na amefanya kitu ambacho sisi tumetaka, tukampa kama yeye ndio mgeni rasmi Chasambi Day, na Mungu alivyomjalia mtu alivyoingia uwanjani akakiwasha sana, akakipiga sana
Wengi walitegemea mara baada ya zile kelele bwana kiwango kitashuka, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Nini siri ya Chasambi?
sana. Yani Chasambi kawafunga watu midomo, kawanyoosha. Kwa hiyo alivyotumia lile neno Chasambi, umeona, unajua kuna kitu hujaelewa, kuna engo aliangalia ndugu zetu. Simba na Yanga tuna tabia moja. Unaona inawezekana kwa mchezaji akiona anaimbwa sana, Wanamsifia sana, ujue ni mchezaji, wanaamini ni mchezaji mbaya ambaye anatoa maboko. Kwa hiyo wao lengo lao tukawatuonyesha kwamba Chasambi ni mtu wa nini? Maboko. Mungu akawaumbua Chasambi akaonyesha kipaji cha hali ya juu. Na bado akaja akafunga goli. Goli la ngapi? La tatu alilofunga. Akaja akafunga goli letu la mwisho la kufunga ushindi wetu. Chasambi akaja akaishangaza Tanzania. Chasambi akaja akafunga watu midomo. Chasambi ikafanya watu mpaka songee tena. Japo kwamba ile midomo ya Chasambi ilikuwa ishafungwa nyuma. Kumbuka hili neno la Chasambi na Chasambi limekufa toka Jumatatu rasmi ndio likafukiwa. Watu wakafukia Chasambi. Mwenyewe akaja kufanya hitima. Na ndio mimi kuna kauli nilisema kabla ya mechi ya Jumatatu.
Wamefikia kiaje?
Yaani mimi si nilisema?
Wamefikia nini hapo? Wamefikia jina la Chasambi?
Yaani wale sio wanaongea muda wote Chasambi Chasambi Chasambi. Kwa hiyo Jumatatu likaja likazikwa kabisa na JKT kule Mbweni.
Aha, okay.
Baada ya kusare kule Mbweni lile jina la Chasambi likafukiwa. Kwa hiyo jana Jumanne tukaja kufanya hitima. Na ndio mimi kabla ya mechi ya juzi kuna clip nilisema mechi sisi tunacheza Jumatatu. Jumanne tunakuja kufanya hitima KMC. Kwa sisi ile mechi ndio tulienda siku icheza Jumatatu kule.
Mechi ya JKT. Simba mmecheza?
Mimi sio Simba, sisi hapa kamati ya roho mbaya. The bad is back, sisi hapa.
The bad is back.
Unstoppable, sisi ndio tumecheza ile mechi.
Wanasema ubaya umerudi.
Analyze, ni tunasema explore and analyze. Sisi hapa tulifanya explore and analyze, kwenda ku analyze mechi yao na tukajua udhaifu wao uko wapi, tukafanya ubaya ubwela.
Mandala anakusikia Mandala.
Kwani sisi tunaficha? Sisi hatufichi. Sisi sio kama wao wanaongelea pembeni nyuma mbuyu baba. Na tupo na sasa hivi hata Ahmed Ally kashawaambia. Sasa hivi kama mtu unaweza kucheza mechi zako cheza, si hatufichi. Sisi tunacheza, wewe si tufiche.
Ubaya ubwela.
Haichezi Simba. Sisi hapa kamati ya roho mbaya, kabineti ya roho mbaya, kabineti ya masaa 76, kama mwenyekiti wa roho mbaya mimi hapa, the bad is back unstoppable chairman, ndio sisi hapa.
Mandala anawapa vitisho Mandala.
Vitisho mimi siwatishi. Yaani umesikia? Hii raundi ya pili ubwela tumeweka kidogo pembeni, tumebaki na ubaya tu. Yaani kila mwana Simba ana roho mbaya, anafanya anachokiweza kuhakikisha Simba ichukue ubingwa kivyo vyote.
Kivyo vyote iwe hivyo vyote itakavyokuwa.
Ngwale, sisi ubwela tushaweka pembeni, tumebaki na ubaya. Hamna mwana Simba mwenye roho nzuri hata mmoja sasa hivi. Na ikitokea mtu akigusa mechi yetu yoyote, ndio tunapokuja kumuonyesha umafia. So alicheza mechi yetu kule.
Ya Fountain.
So amecheza?
Ya Fountain Gate.
So amecheza, kwani sisi hatujui? Sisi tunajua shehe. Wamecheza mechi tukawaambia tunafanya the bad is back, unstoppable mechi inayofuata na hamtotoka. Yaani wakitaka twende sawa, twende hivi hivi na pointi moja moja mpaka tukutane wenyewe. Wakijaribu kucheza mechi tutakuja kuwafanyia ubaya. Tena ubaya sio mdogo, ubaya mara saba.
Saba zaidi.
Yaani haeli yao twende hivi hivi, watuache na pointi yetu moja. Wakijaribu kutugusa mechi yetu yoyote, tunazidi kufanya ubaya. Sisi hatuna wema hata kidogo. Wana Simba tumekuwa makatili, tena makatili vibaya. Ni aheri ukutane na Simba msituni kuliko kukutana na mwana Simba kwenye mechi zetu sisi. Sikiliza, sisi tumeamua. Ngwale kitu sio kijua. Sisi tumeamua. Simba watu wamekaa kikao siku wameamua. Kwa nini hao wanatawala mpira?
Misimu mitatu mfululizo.
Kwa nini wachukue msimu mitatu sisi tunaangalia? Tuna uwezo sisi hatuna. Wana Simba sasa hivi kila mwana Simba anajitolea alichokuwa nacho kwenye moyo wake ili timu ifanye vizuri shehe. Wa msikitini anaenda kufanya ibada, wa kanisani anafanya maombi, wa kuloga analoga, chochote sisi tunachotaka Simba ichukue ubingwa. Ole.
Lakini pointi moja Mandala.
Pointi moja kwani haya nikuulize Ngwale, sawa pointi moja.
Pointi moja.
Ah sawa, nikuulize swali rahisi. Sikuwa namuongoza pointi moja. Nilikaa juu muda gani? Si muda mrefu.
Ulikaa muda mrefu.
Sasa kanishusha kaka muda gani pale juu? Ndio unajua kama pointi moja ngumu, nakuuliza hii swali.
Pointi moja?
Ngumu. Utajua ugumu wa pointi moja. Mimi nilikaa muda gani kwenye pointi moja kule juu? Si muda mrefu.
Ulikaa muda mrefu.
Yes, kanipita juzi ile Jumamosi. Yaani kama muda gani tuhesabu?
Jumamosi.
Maana mimi nilicheza Jumamosi, si ndio? Yeye alicheza Jumapili. Jumapili pale pale mimi nacheza kwa baada ya uongozi ligi. Alivyoshinda Jumapili ndio akaongoza ligi. Kwa hiyo Jumapili, Jumatatu.
Tukamshusha.
Huu mpira huu. Jumapili, si ndio? Maana mimi nilicheza mimi mechi tulicheza juma ngapi?
Alikaa Jumatatu?
Ile mechi ya Fountain Gate mpaka mimi nikasare. Ilikuwa Ijumaa au
Ilikuwa kitu kama Ijumaa.
kama Ijumaa ya kitu kama Ijumaa.
Yeah.
Yani Yanga pale juu alikaa zizidi siku mbili, siku tatu azizidi. Nikashusha juu kule. Yaani nikashusha tu kama makatili. Na mimi nilisema kwenye interview ya siku ile, nilisema tukitoka hapa tunaenda kudili na mechi ya Yanga. Nilitoka nikapanda basi nikaenda Morogoro. Na kama unabisha nitakutumia clip kwa ushahidi.
Mandala, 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 Mandala.
Ngwale iposti kidogo tu. Kidogo tu.
Ulienda Morogoro kufanya nini Mandala?
Ah, mimi si mtaalamu, au nikuonyeshe uone.
Eh?
Tangu kuonyesha ninavyomshtakia bibi. Wewe unataka ubishane na mimi Ngwale. Wewe unanijua mimi vizuri.
Mandala, Mandala, Mandala.
Wewe unanijua Yanga mimi nani?
Mandala, ubaya bwela.
The bad is back and unstoppable, ndo sisi hapa.
Mandala.
Hatucheki na mtu sisi.
Wewe ulienda Morogoro kufanya nini Mandala?
Bibi huyo hapo. Nasikia. Na tumekuja kumfunga Yanga kesho, kelele ziishe. Bibi. Bibi wewe si Simba? No. Wewe Simba au Yanga? Ndio. Simba wewe sio Yanga. Wewe Simba, nimeleta kesi kwa bibi. Kazi mnayo. Mnajua huko wapi? Huku. Nimekuja kwa ajili ya kuifunga Yanga kesho. Unasikia? Hii ilikuwa Jumapili, Jumatatu Yanga anacheza. The bad is back unstoppable ndo sisi.
Wewe ndio sikia nimekupigia simu usiku na namba kwa njiani.
Wewe unasema mimi naongea kwa ushahidi wangu, onyesha napanda basi.
Ah, basi basi basi, inatosha, inatosha Mandala.
Wewe unasemaje Ngwale?
Mandala. Mandala mmeamua?
Sisi ma MVP. Yaani sisi hatuwezi kucheka naye hata dakika moja. Hatucheki na kima wowote. Yaani sisi tena hakuna kitu kibaya kama tukumuone mtu kavaa nguo la kijani kapita mbele yetu au ya njano. Tunachukia vibaya. Yaani bora ili tuwe rafiki yetu bwana, uvae nguo hata nini nyeupe nyeupe blue. Vaa kijani au njano pita mbele yetu, tunakuchinja sisi. Hatukuachi salama.
Bwana, shughuli ya Mpanzu bwana. Vipi kwanza?
Mtaalamu ule. The best, tunasema the best midfielder from Central Africa and East Africa.
Mwamba anajua?
Mpanzu the best midfielder. Yaani hakuna kiungo bora kutoka East Africa kama Mpanzu.
East Africa yote hii.
Hakuna. Sikiliza. Kwa ligi yetu tunazocheza hapa Tanzania, sio Yanga, sio Simba, sio Azam, sio nani, sio TP Mazembe, hakuna kiungo kama Mpanzu. Ngwale, sisi tulivyoamua kufanya usajili huu msimu, kuna vigezo tulizingatia vya msingi. Kwanza tuliamua kutafuta mtu ambaye anaweza kufanya analysis za wachezaji kabla kusajili. Tulimtafuta mtu ambaye anaweza kujua mchezaji, na ndio maana ninaweza kukupa wewe kazi bwana Ngwale na kugea Simba ile pale ile, mtafutie mchezaji ambaye mbovu, hata kama anaocheza sio cheza, nani mbovu? Ukimwona mchezaji wa Simba anakaa benchi, tafsiri mbovu, ila kanuni za mpira ziruhusu kucheza wachezaji wote. Kwa hiyo unatakiwa kucheza wachezaji wangapi? Na ndio maana anacheza ingawa anakaa benchi. Nielewe. Ukiona wachezaji wa Simba amekaa benchi, tafsiri yake sio wabovu waliokaa benchi. Sheria za mpira zinatubana wale kucheza wote. Kwa hiyo si wanakaa benchi kutokana na sheria za nini? Za mpira. Ndio maana kuna mechi utakutana anaanza Ngoma, kuna mechi utakutana anaanza Dibo Fernandez, kuna mechi anaanza Kagoma, kuna mechi anaanza Mpanzu, si kuna mechi, kwa sababu tayari tuna wigo mkubwa wa nini? Wa wachezaji na wachezaji wenye quality. Ujue kuna kitu watu hakijui. Kuna high difference au kuna ukubwa tofauti mkubwa sana kati ya mchezaji au kati ya quality na performance. Two difference, vitu viwili tofauti, lazima tuvielewe. Tunapoongelea quality ya mchezaji na performance ya mchezaji, vitu viwili tofauti. Sisi Simba tuna wachezaji wenye quality, afu tuna wachezaji wenye performance kubwa, high performance. Ndio kitu pekee tulichowazidi sisi Yanga iko, katae usikatae. Kama unajua mpira, kama utaacha kulopoka lopoka kwenye maredio huko, kama utaacha sijui kufagilia kula rushwa, ukweli uliokuwepo kwenye mpira, wachezaji wana vitu viwili watakuwa wawe navyo. Kuna quality ya mchezaji na kuna performance. Sisi tulichowazidi Yanga, Yanga wana wachezaji wenye quality ila performance hawana. Na ndio maana siku mimi nasemaga Yanga wana ugonjwa wa decline of performance, yani imeshuka performance yao. Ila wana wachezaji wenye quality, kwa sababu unapoongelea quality, quality haishukagi ya mchezaji. Umemwona Chama? Chama ana quality kubwa, haiwezi kushuka. Ila performance yake inafanya nini? Ina drop, si ndio? Hiko ndo kitu kikubwa Yanga sisi tulichowazidi msimu huu. Wachezaji wao hawana performance, wakubali wasikubali, ili uamini. Yanga akikutana na mechi ngumu, wanapataga shida sana kupata hata goli moja. Naweza kukutajia mechi za Simba ngumu, lakini lazima score.
Kuna mechi ya shirikisho kama unakumbuka kwa Mkapa pale Kibu Denis anafunga goli dakika za usiku mpaka viti vinang'olewa, unakumbuka ile? Simba aliingia kambani. Na kutajia mechi ya Yanga ngumu, unakumbuka mechi ya na kina nani ya Ibenge? Anapigwa pale. Yanga anakosa, alipata goli.
Alipigwa 2-2.
2-2 hakupata goli. Hana uwezo wa kuscore. Yanga anapokutana na mechi ngumu wanashindwa kupata goli. Mechi na nani na JKT wamepata goli. Mechi ngumu. Yaani Yanga kukutana na timu ngumu ana drop. Mechi ya Yanga na Azam anapigwa na Azam. Goli alipata hajakupata goli. Mechi pekee aliyopoteza mpaka apata goli ni mechi na Tabora peke yake. Lakini asilimia kubwa mechi nyingi Yanga anakosa goli. Lakini angalia Simba. Simba anaweza kukutana na mechi ngumu lakini lazima ascore goli. Hata mechi ya juzi sisi tunafungwa 1-1, Simba tulipata goli.